Naam, bismillahir rahmanir rahim. Sasa tuende kwa kabiruhum alladhi allamahum sihr, mkubwa wao zaidi huyo aliyewafundisha uchawi. Sasa samahani, natumia mzaha tu, lakini huyu ndiye kabiruhum wa masalafi na mawahabi kwa ujumla, wanarudia kwa Ibn Taymiyyah, ndio nikasema hadha alladhi au kabiruhum. Tuende kwa huyo kabiruhum. Naam, yeye katika kitabu chake cha Majmuu Fatawa cha Sheikhul Islam, cheo kikubwa sana hichi, katika juzuu yake ya 22 kwenye mlango wa fiqhi kwenye sala, soma ukurasa 163 mpaka 168, uko tiririka chini tu. Nitaweka vitabu vyenyewe ukumbini. Masala ni masala ya sujud, manake mashia wanasakamwa sana na kubezwa sana kwa masala kama haya. Wanasujudi juu ya udongo we, wanasujudi juu ya udongo wa Karbala we, wanasujudi juu ya udongo we, juu ya mawe we. Watu hawana raha, mishipa ya shingo imewasimama, wakidhani kwamba Shia wanakwenda kinyume na sunna, kumbe Shia wanafata sunna ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanakusanya sala mbili we, wanakusanya sala mbili we. Tutakuja katika sehemu ya pili kuelezea jamu baina salatain kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa sunna. Naam. Sasa juzuu ya 22 ya kitabu Majmuu Fatawa ya Ibn Taymiyyah ukurasa wa 163 unaanza wasuila, aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amman yabsut sajjadatan fil jami', kwa yule mtu ambaye ametandika zulia kwenye msikiti wa yusalli alaiha, kisha akasali juu yake, hal ma fa'alahu bid'atun am la, haya aliyoyafanya ni bid'a au si bid'a? Wala aliulizwa khosh sual kama anavyosema Iraq. Hili lilikuwa swala zuri sana kuulizwa Sheikh Ibn Taymiyyah, akaanza kusema faajaba Sheikh alhamdulillah rabbil alamin, amma salat ala sajja, amma salat, ama kusali ala sajjadatin bihaythu yatahara almusalli dhalika falam takun hadhihi sunnati salaf min almuhajirin wal ansar. La ilaha illa Allah. Asema kusali juu ya zulia, mtu akawa juu ya zulia akawa nasali, haikuwa hii ni sunna ya salafu salih min almuhajirin wal ansar. Tunasikia mashekhe humu salafu salih we, salafu salih we, tuwafate salafu salih we, tuwafate salafu salih we, lakini imebainisha kwamba wenye kuwafata salafu salih ni wale ambao wanaitwa mashia. Leo Shia Ithna Ashiria ndio waliojilazimisha na kufata sunna ya salafu salih. Ibn Taymiyyah asema kusali juu ya mazulia ilikuwa si sunna ya muhajiruna wal ansar na salafu salih wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao hapana, min at-tabi'ina lahum bihisanin waman tabi'ahum biihsanin waman tabi'ahum biihsanin radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. Imefanywa kuwa ni mzimu, kumbe maneno matupu. Hawa wafati hawa radiyallahu anhum wala chochote ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bal kanu yusalluna fi masjidihi ala al-ard, bali walikuwa kisali kwenye msikiti wa Mtume ala al-ard, juu ya ardh, la yattakhidhu ahaduhum sajjadatan, hakuna hata mmoja wao aliyekuwa akichukua zulia, yakhtasu bisalati alaiha, akalifanya ndiyo liwe maksusi kwa ajili ya kusali. Asante sana Ibn Taymiyyah kwa jawabu hii na ni wazi kwamba kwa sababu watu hawasomi, ni watu wa kuleta lele mama tu na masokomoko katika makumbi haya, watu wa lele mama tu na kulaumu tu, Shia we, Shia we. Lakini alhamdulillah tunawashukuru kuwasema mashia kila siku, kwa sababu kila mkitusema sauti yetu inafika mbali. Tunawashukuru sana. Lakini maneno ya Ibn Taymiyyah yanakuambieni kwamba swala zenu juu ya masajada, mazulia, mkaacha kuweka mapaji yenu ya uso juu ya udongo, juu ya ardhi, ni bid'atun. Naam, ni bid'a. Na nyinyi mnasema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Naam, sijui mamilioni yenu mtakwenda motoni kwa sababu hii, mtajiongeza wenyewe, jiongezeni wenyewe sasa. Naam, waqad ruwiya anna Abdurrahman bin Mahdi, imepokelewa kwamba Abdurrahman bin Mahdi lamma qadima almadinata, alipokuja Madina huyu Abdurrahman bin Mahdi, mmoja katika hao viongozi wa Bani Abbas, alikuja Madina, basata sajjadatan. Huyu ni mfalme, hawezi juu ya udongo, lazima alikuwa na sajadi lake, zulia lake kaliweka. Fa amara Malik bihabsihi, Malik akaamrisha afungwe yule mmoja katika hao Abdurrahman bin Mahdi, katika ukoo hao Bani Abbas, akaamrisha afungwe, atiwe jela kwa Kwa sababu amekuja na bid'a, ana zulia lake kalitandika ili sali kwenye msikiti wa Mtume. Faqila lahu innahu Abdurrahman bin Mahdi, akaambiwa huyu Abdurrahman bin Mahdi bwana, wataka kumfunga nini bwana? Ukaja wasta, mtu mkubwa huyo amuache asiweke paji lake la uso kwenye ardhi, kwenye udongo. Paji lake la uso ni tukufu zaidi, kwa nini liwekwe juu ya udongo? Akaambiwa huyu ni Abdurrahman bin Mahdi, ewe Imam Malik. Akasema Imam Malik, faqala, nasoma harfiyan maneno ya Ibn Taymiyyah, amma alimta anna basta sajadatin fi masjidina bid'atun, kwani wewe hujui kwamba kutandika zulia kwenye msikiti wetu ni bid'a? Naamini masalafi mmenisikiliza vizuri sana kwamba mnafanya bid'a kwa mujibu wa maneno ya imamu wenu Imam Maliki ambaye ni katika salafu saleh. Jawabu iko wazi, ni bid'a, lakini mnaendelea kuifanya tu. Naam. Ama katika riwaya ya Abi Sa'id al-Khudri fi hadithi i'tikafi an-nabii sallallahu alayhi wa sallam, katika hadithi ya i'tikafu ya Mtume asema i'takafna ma'a rasulillahi, inaendelea wa fihi qala, ndani yake akasema man i'takafa falyarji ila mu'takafihi fa inni ra'aytu hadhihi al-laila wa ra'aytuni asjudu fi ma'in wa tin. Nimeona Mtume akasema nasujudi mimi leo baina ya udongo wenye maji. Wa fi akhirihi, na katika mwisho wa riwaya, falaqad ra'aytu bi'aini sabihati 21 ala anfihi, niliona siku ya mwezi 21 usiku wa Ramadhani, ala anfihi, nimeona juu ya pua yake, wa arnabatihi athar almaa wat-tin, na kipaji chake athari za maji na udongo. Naam, hadha baina anna bayana anna sujudahu kana ala tin, na hii imebainisha kwamba sujudi ya Mtume, sijida ya Mtume ilikuwa ni juu ya udongo. Wa kana masjiduhu masqufan bijaridi nakhli yanzilu minhu almatar wa kana masjiduhu min jinsi al-ardh. Kwa hivyo ilikuwa msikiti wake umeezekwa kwa makuti ya mtende, na mara nyingine mvua ikinyesha humo. Wa kana masjiduhu min jinsi al-ardh, na ilikuwa ni ardhi tu, ilikuwa ni tope zinakuwekwa, mara nyingine watu wanasujudi hivyo hivyo wanasali. Kwa sunna hii ya Bwana Mtume nyinyi mmeiona ni uchafu, kwa kibri chenu mnaona bora kusali juu ya nini? Juu ya sajada, pamoja na kwamba mmeambiwa na maulama wenu naona ni bid'a, riwaya zinasema ni bid'a, bali kwa sababu ya kutaka kupingana kwenu na Mashia, kwenda kinyume na Mashia, lazima muipige vita sunna hii. Hili ndio tatizo lenu. Tatizo lenu linakufanyeni mpaka mnatoka nje ya sunna ya Mtume, alimradi tu mupingane na mupambane na Mashia, na hii itawagharimu sana katika dini yenu. Naam, ndugu zangu Waislamu, tuendelee kusoma baadhi ya riwaya, labda mbili hivi, tumalize, kwa sababu hii ni mada sitaki niifanye iwe ndefu, kuonesha kwamba yanayofanywa na wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam, wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam ambao ni Shia Ithna Asharia, ndiyo yale yale yaliyofundishwa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema warubbama wada'u fil hasa fihi alhasa, mara nyingine hao Ansaru na Muhajirun na masalafi salih waliweka kokoto, changarawe, jiwe jiwe vidogo vidogo, kama fi sunani Abi Daud, kama ilivyo katika suna ya Abi Daud an Abdullah bin al-Harith ambaye alisema qala sa'altu Ibn Umar, nilimuuliza Ibn Umar radhiallahu anhuma an al-hasa alladhi kana fi al-masjid, juu ya vile vijiwe vilivyokuwa msikitini. Faqala mutirna dhata lailatin, tulinyeshewa na mvua usiku mmoja. Fa asbahat al-ardu mubtala, kawa ardhi ina maji maji. Faja'ala ar-rajulu ya'ti bil hasa fi thawbihi fayabsituhu tahtahu, akawa mtu analeta vijiwe kwenye nguo yake anaviweka na vimwaga chini yake. Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala ma ahsanu hadha. Baada ya sala kumalizika, Mtume alipoona watu wameleta vijiwe wamevitandika pale wanasujudia, Mtume akasema ma ahsanu hadha, uzuri ulioje jambo hili. Umar anasema ni'matul bid'a hadhihi, uzuri ulioje wa bid'a hii ya tarawehe. Kwa hivyo mpaka leo tarawehe inasaliwa kwa sababu kauli ya Umar anasema ni'matul bid'a hadhihi. Lakini Mtume aliposema ma ahsanu hadha, kusifu sunna ya kuleta vijiwe msikitini ukatandika kwa sujudia, inaambiwa kwamba hii ni sunnatu ya marafidhi.
Alhamdulillahi alladhi ja'alana min arrawafidh, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwamba tuko katika marawafidhi kwa ajili ya kumfata Mtume sallallahu alayhi wa alihi sallama na ahlul baiti zake na kuwakanusha maadui wa ahlul baiti alayhim salam. Kama rafdhun, kama kuwa rafidhi ni kujitenga na maadui wa Allah na mtume wake na ahlul baiti, falnakun rafidhiyin, wacha tuwe marawafidhi. Naam. Ama katika riwaya nyingine ya Sunan Abi Daud aidan an Abi Badr Shujaa bin al-Walid an Sharik an Abi Husayn an Abi Salih an Abi Hurairata. Naam, riwaya Abi Hurairah hii kutoka kwa Abi Salih qala Abu Badr arahu qad rafa'ahu ila an-nabi, arahu qad rafa'ahu ila an-nabi. Naona kama kwamba riwaya hii ni marfu'u ila an-nabi. Qal inna al-husata tunashidu alladhi yukhrijuha min al-masjid, hakika ya zile changarawe zile vijiwe vidogo vidogo vile, basi humlaumu yule mtu anayevitoa msikitini. Huzungumza naye vikamlalamikia yule anayevitoa msikitini, kuonesha kwamba ilikuwa ni sunna kuweko na vijiwe vichangarawe vikokoto katika msikiti. Kwa hivyo walihadha fi sunan wal musnad, katika sunan na musnad an Abi Dharr, Abi Dharr anasema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama idha qama ahadukum ila as-salati fala yamsahu al-hasa fa inna ar-rahmata wajihuhu. Na'am. Wa fi lafdh fi musnad Ahmad qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an kulli shay'in hatta sa'altuhu an mashi al-hasa faqala wahidatun aw da'. Wa fi al-musnad aidan an Jabir qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lian yamsiku ahadukum yadahu an al-hasa khairun lahu min mi'ati naqa kulliha sud al-hadak fa in ghalaba ahadukum ash-shaytan falyamsah wahida. Wa hadha kama fi as-sahih an Mu'ayqib anna an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ar-rajuli yaswi at-turab haythu yasjud qala in kunta fa'ilan fawahida. Naam, kuonesha kwamba vilikuweko vijiwe na Mtume alikuwa akivishuhudia na watu walimuuliza juu ya hivi vihasa vijiwe na akawajibu. Naam. Kwa hivyo sijui kwa nini watu wana matatizo na masala kama haya. Fahadha bayana annahum, hii imeonyesha kwamba kanu yasjuduna ala turab wal hasa, inaonyesha wazi, anasema Ibn Taymiyyah kwamba walikuwa wakisujudia juu ya udongo na juu ya vijiwe. Fakana ahaduhum yaswi biyadihi mawdhi'i sujudihi, alikuwa mmoja wake akiviweka sawa sehemu ya kusujudia vile vijiwe. Kariha lahum an-nabii dhalika al-abath, Mtume kilichomkirihisha ni ile kuchezea chezea tu vile vijiwe, bali kugusa mara moja ukaviweka sawa sawa. Warakhasa fil marra alwahida lilhaja, akaruhusu kwa mara moja kwa ajili ya haja. Wa intarakaha kana ahsan, lakini kama akikiacha itakuwa ni bora zaidi, awe nasujudia tu vile vile bila ya kukichezea chezea kukiondoa. Nitaweka kitabu hiki inshallah kuonesheni kwamba ni sunna kusali juu ya udongo, juu ya vijiwe, na nitasoma riwaya ya mwisho inshallah ili nifunge darasa hii ambayo iko katika ukurasa wa 165 wa Majmuu Fatawa ya Ibn Taymiyyah juzu ya 22. Naam. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kunna nusalli ma'a Rasulillah, tulikuwa tukisali pamoja na Mtume Anas fi shiddati al-har, shiddati al-har, jua kali, joto jingi. Fa idha lam yastati ahduna, kama mmoja wetu hawezi, an yumakkina jabhatahu min al-ard, hawezi kuweka paji lake la uso kwenye ardhi, kwenye udongo, basata thawbahu, ndiyo hutandika nguo yake, fasajada alayhi, akasujudi. Dharura, kwa dharura ndio waweza ukaweka nguo yako, kama hakuna dharura hapana, ni bid'a. Akhrajahu sahibu sihah kal Bukhari wa Muslim wa ahli sunan wa ghairihim. Naam. Wa fi hadha alhadith, kisha asema Ibn Taymiyyah, na katika hadithi hii bayanun, kuna bayana na ubainifu, anna ahadahum inma kana yattaqi shiddat alhar, mmoja wao alikuwa akijikinga na joto na moto, bi an yabsuta thawbahu, anatakiwa ndio aweke hiyo nguo yake almuttasil, naam, izarihi, ama hiyo izari yake, waridaihi, sehemu ya nguo yake, wa qamisahu, fayasjudu alayhi, asujudie. Naam. Wa hadha bayyana annahum lam yakunu yusalluna ala sajadat.
Na hii ni bayana zaidi kwamba alikuwa hasujudi juu ya sajadat mazulia, bal wala ala hail, bal wala juu ya kizuizi chochote. Walihadha kana an-nabii wa ashabuhu yusalluna taratan fi ni'alihim wa taratan hufatan kama fi sunan. Inaendelea. Kwa hivyo nadhani nitaweka kitabu hiki insha Allah kwa ajili ya faida kuonesha kwamba as-salatu, sala hii inayosaliwa na Mashia ni sala kwa amri ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama na kwa amri ya mafundisho ya Imamu. Tukutane tena katika sehemu ya pili insha Allah tutakapoeleza namna ya jamu baina salatain na nini maimamu walisema juu ya kipengele hiki na kipengele cha sijda insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.